Up. Inside hapa, karibu leta mbogi tupige riba. Yeah, G in the house. Director ndio huyo. For those who have been asking, yeah, ndio huyo.
Wamekuwa wakiuliza ama wanasikia director na hawamuoni.
Mbaya sana. Pa pale kwa comments wanasema hey, ni aje director ako wapi? Ni at last.
So ametokea. I think henceforth ndakuwa kwenye live recording, ndakuwa natokea, utakuwa unasikia kwa background. So yeah, Alexis wa Liverpool hapa kama kawaida, tunachapia na stories za kuelimishana, entertainment, name them.
Yeah.
Yeah, basically vitu zinaendelea tu kwa society.
Kuchanuana. Yep.
So talking of that, I say episode I think number 2 tulipiga story ya fake agents, but manze bado wase wanatandikwa. Few minutes ago nimereceive a call from someone akiniambia kijana yake amekuja huko, amekuwa na kaa 3 weeks manze, lakini mwenye aliwaleta amewatoka na ako huku na cheki. So majamaa, yeah,
Oh, ni msali waleta direct yako huku.
msee aliwaleta kutoka Kenya, but she is in Doha.
Ah.
So wanateseka currently, hawana job, hawajapata any documentation inaweza wasaidia hata kumove around kutafuta jobs. So say tukue tu rada, tuexpose hawa wasee pia juu manze, kuna haja gani nikupatie 200 Gs unipatie job alafu nitoke?
Shit. By the way,
Si unaona?
ukifika hakuna job, hakuna shit.
But then hiyo do unaweza, like with 200 Gs mtaa unaweza start a business, unaona? But you risk kupatia msee akutafutie job huko alafu anaend up ku mess life yako.
Yeah.
So yeah, wasee mkuwe rada kama uko Kenya, najua the situation hapo ni hard, but isikufanye ukose kutumia, ukose kufikiria ama kufanya research juu ya hizi jobs ama agency. So na pia we kama uko huku uko na jobs, unaweza saidia wasee job genuine, unaweza refer wasee, chanua wasee waache kutandikwa jo.
Yeah, by the way, before, yeah. Pia angusha comment hapo kama uko na majob, kuna wasee kadhaa tunaweza link up. Pata umesaidia msee hapo mwenye ako stranded mahali. Mzee, je, hiyo story ya maagent je inakuwa ni tricky. To some extent unaweza ambia mtu hapana, uscam na hii. Hata unanikazia ni scam. No, so inakuanga kind of kumwambia zi, okay, do ni yako. Usikam na hii, tulia kidogo. Hii si sure, kuna vile iko ish ish.
Yeah.
Si kampuni inajulikana. But manze jo hiyo inakuwa ni tricky sana. Jo kuja huku kuwe stranded.
Yeah.
Tena ujue ukaangukiwa na makarao, ile do yako imekunywa maji.
Ni noma, ni noma. Na kunywa maji.
Juu hakuna vile unaweza convince after 2 months unataka kurudi.
Yeah.
Tulikushika 2 months ago bila job, narudi tena saizi kudo nini after 2 months? So ni tricky sana jo.
Ni noma.
Hey. By the way, na ule mse mwenyewe expose maji anatangaje TikTok?
Nani?
Ule boy fulani.
Yeah, kuna boy amekuwa akifanya job fiti anaitwa Just Nzeki kwenye TikTok. I think ako na YouTube channel pia, amejaribu kuenlighten wasee sana cause he's seen it, anaona wasee vile anateseka. I think now kuna so many guys. Actually huyu kijana tukiongea ameniambia wako wengi, but yeye amekuwa akifuatilia na huyo agent sana hii story, but agent akamseparate juu anaona huyu kijana atakuja kupoison na wasee wengine, so akamweka different, yeah, akamweka in a different camp, unaona?
Oh, ni karende fulani.
Yeah, so angalieni story za huyu jamaa pia na yeah, tusaidie mahali tunaweza. So kama kuna job opportunities legit, tuchanue hao wasee wapate hizo majobs, tuone kama wanaweza transfer mambo yao ikuwe fiti badala warudi mtaa. Kwa Kasongo haturudi anytime soon.
Yenyewe by the way wasee wasaidiane. Kuna haja msee wasee wakuwe wako stranded jo unaweza wakolea. So huyu walifanya divide inaitwa nini?
Unaweza host wasee wangapi jamaa? Tuanza hapa. Divide and rule. Hivyo ndio tunasema.
Divide and rule. Walimtoa ndio asiinfluence hawa wengine.
Yeah, alikuwa, yeah, wako in same situation, but hawa hawaongei, yeye anaongea, unaona.
But wote wako in the same situation.
I know my rights.
Oh. Sasa abaki wewe ndio mbaya. Shit. Okay.
So tukiongea ameniambia huyu agent amemwambia kuna vile hiyo West endelea kuwork na wewe. So Akamtoa akamweka place isolation. So yeah, nitacheki vile itakuwa tunafuatilia story yake tuone vile itaenda.
Ah, yenyewe uko hapo anaweza saidia jo, reach out.
Yeah.
Msee asaidike, pate job, itakuwa better. Anaweza transfer, si ndio? Amesema atamrelease tu aishie.
Yeah, agent amesema we tafuta job, ukipata I let you go.
Iko sawa. Ah, okay.
Juu sifanyi na yeye anymore. Mwambie usikwambia sikusaidii kupata job. I think hata nimeona hiyo offer yao.
Yeah.
Alikuwa na offer letter, but I don't know, I'll do research nione hiyo kampuni kama ina exist.
Hiyo ni mbaya jo.
Na ako na offer mzuri msee.
Nimekaa mna hopes, alafu mnakuja mnanitoka.
It's tempting. Hata mi naweza ichukua, ni iko sawa. Iko sawa.
Hey, manze jo hapo nje tuchanuane.
Yeah.
Msee sikuwe stranded hivyo jo. Si fiti. Shit.
Yeah.
Hati ya nini games? Saturday Sunday kuna games.
Yeah, Sunday manze, investors, you stand a very big chance of becoming a multimillionaire.
Sasa hii imefika 400 and
Yeah. It's 422. Last weekend pia ilikuwa hivyo.
shit.
Hawajaipandisha by the ime remain. Normally after every weekend kama ijaenda, like hakuna mtu amewin the total price, they increase by 1 million the next weekend. So kuna vile hii imebaki hivyo 422 million, na game zote zinacheza Sunday siku moja.
So that means games 17.
Yeah. 17 games, so ukipata zote na unapita na hiyo ganji yote.
Ay, ay, ay.
So
Sasa siwe inabidi kuchambua mbaya.
yeah, manze ni tricky jo.
Hiyo lazima msakalie chini, eh? Kalamu pale, research nini nini. Yeah, watu bet responsibly.
Kujaribu.
Hii wekelea, sasa zingine risk it.
Yeah.
Hiyo 10 Gs wekelea yote.
Tulisema stake what you can afford to lose. Kama huwezi afford ku lose down, cheza na so yako.
Yeah.
By the way, one combination tu naeka na so moja.
Cheza na so yako safi.
Yeah, so 17 teams, like yeah, ume selection moja each, yeah.
So one combination itakuwa timu ngapi? Moja tu. Ah, na so. Oh, one, yeah, one oh, okay. Yeah, option moja kama ni draw 1-1 nini nini na tatu hivyo.
Yeah, ume choose either home, draw ama away. So you choose one in each of the 17 games, yeah, matches.
Moja moja moja. So if you get 15 una shida.
Hiyo ni so moja. Yeah, ukiget 15, they wana calculate na namba wase wameshinda. So unaweza pata 15 na upate tu 400K, 800K, depending. Maybe hakuna wase wengi wamewin, but wase wengi wakiwin inakuwa chini, but
Ndio do inapungua. Ay, lakini wewe ukipata kitu hata 200 niko nimeweka so nimekafunga.
yeah, ni fit na umeweka so yeah, iko poa.
Yuko BA iko sawa, iko sawa.
Yeah, najaribu kuona, I don't know how to read this, eh? Naweza soma, acha kidogo nifungue.
114
Hii ni ya 16 teams.
for 16 teams.
Yeah.
114 million.
Yeah. Na mamia, maelfu za mia.
Hiyo do. Na maelfu za mamia juu.
Hizo vitu hizo.
Hiyo do nakwambia mbadi anaweza kukujia. Nataka tax.
By the way, let just a minute. Ukikula it's 100, 422, but ukiwin pale ukiekelea ukisha submit like bet, ukifinya bet na process inaenda, watakuletea like possible payout. So ukiangalia hiyo possible payout it's around 340 something. Few weeks ago tukipiga story ya betting ilikuwa 332. Juu imepanda, let's say imefika 340. So 422 minus ndio hii total. Hiyo total minus 340 assumingly, unapata gava imechukua like over almost 80 million tax.
Shit.
So game ya kwanza itakuwa ni 1800 hours na ya mwisho ni 22:15 hours. So span ya masaa mangapi hapo unapita na pesa yako?
So by
So
kitu 5 hours ushajua kama imeingia ama haijaingia.
yeah.
Sasa ukishinda, kama tuseme umeshinda 20M, inawekwa kwa akaunti yako ama sasa hiyo utaenda kwa nini ya
Aha. Kuna amount kama amount yenyewe hizi itoshia kwa M-Pesa.
kwa, lazima uende kwa maofisi.
I think yeah, lazima uende kwa ofisi tupigwe picha na wewe then akupatie check.
Shit.
Yeah, na kwa tu hivyo. Yeah.
Manze nakwambia hata dhao ikakupatia hiyo do. Ai, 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 ai.
Hiyo ni do fiti, hiyo ni do fiti.
Ni fiti. So wewe unaweza fanya nini ukawin tu hata 20M?
10M.
Unaenda mtaa na uniform.
Msee kwanza
Unaacha job station.
naacha job naishia.
Unapiga mdosi ukiwa airport, unaambia we chukua vitu zako hapo.
Ai, kaambia kalas kalas. Kufika tu hivi kwanza juu hiyo story niende Zanzibar.
Lazima unaenda na mita kaa moja hiyo mita moja tu
Hii ni ya unajua ukichange do ya TZ nayo ni 1 billion tena huko eh. Hapo tu.
ni ya kukaa hapo ukifikiria hii ingine nitaifanyia nini.
Nakaa hapo nikifikiria Mbosso kuja, ita Harmonize, hebu performini hapa live live.
Yeah. Aha.
Amwezi niita BN. Azera akaa tu natulia kidogo nikifikiria hiyo story. Jua ni do ingine. Unajua saa zingine pia ukidrop hiyo pesa kama hiyo pap.
Inakuchanganya.
Nakuchanganya eh.
So yeah, nafaa utafute financial advisor
Nakuchanganya hapo lazima. Wewe tafuta financial advisor kule tano mkifikiria.
ukifikiria vile mtafanya.
Lakini jo, msee akashinda hiyo do ni life changing. Do moja fiti sana. Inaweza kuwa nini? But wewe ulicheki saa lakini saa zingine unacheki ule grandson wa Moi wanapigania kwa koti
Unaitwa Colin
hata Colin something na ule mcheki mwenye anasema president nisaidie nini sijui anasema ana do
Bet something, yeah. Nilimuona. Zilienda wapi?
na shindo do zilienda wapi?
Hiyo ni generational wealth. Kama uko kwa hiyo lineage ya Moi, hiyo pesa haiwezi isha, ama maybe cause nategemea kuna ile black sheep kwa family wanaona wewe uwezani na pesa, so wanakuweka tu kando, unapeanga tu kidogo.
Hiyo do haiwezi isha, lakini ule mtu wake manzeti ile tu za kumaintain akai kaa nini
Nilimuona condition yake, sijui mrushie ka kitu anyolewe, sikupenda hiyo nywele yake.
ai manze president atamsaidia manze na vile nani ubola endango jule bro yake mwingine sasa anko yake juu ni grandson ule bro ule sasa anko yao ule mbiki endango na Gideon vile ubol harusi naona anafanya harusi ya mtoi wake wako na kina Uhuru huko.
Grandson Gideon.
Manze jo si come through jo manze nephew anakapitia hapa nje.
Nephew.
Yeah. Nephew jo anapigwa na live. Manze jo nikashtuka sema na hii do yote umepeleka wapi? Na bado huko nje mnasema kuna do zingine. Huku mtaa kila kitu Moi, hii ni ya Moi Moi. Manze jo. Lakini saa zingine jo ama wanaona huu utatumia pesa vibaya. Acha tukupatie kidogo kidogo. Kienda inaletanga pia enmity.
Something like that.
Sasa ujue sisi mmetufungia nyinyi mnakula tu fiti hapo. Na si wote huyo alikuwa grand buda wetu. Tunadai hiyo do pia. Hapo anaweza anza kumadana mbaya sana. Lakini tena naona jo pia wamejipin kwa makeja.
Yeah.
Kakinuka ni manze jo. Alafu nimecheki UG wameambiwa visa. Wanapea miezi 3 US.
Za kwenda wapi?
Wameambiwa ati wanaenda ile time sasa anaenda kudeliver ndio anaishia. Akideliver anapewa citizenship ya mtoi. So akasema hata hiyo citizenship wapeane. Na before kupe visa wanaangalia conditions. Jota kwambia inua nguo nama nini? Kuna ball ni nini?
Kuangalia, oh, ukiwa na ball hawezi kupatia. But they said you capitalize hiyo form ya anaenda na ball ndio akizalia huko mtu hiyo apate citizenship.
Hawezi kupatia. Umeishia hivyo. Yeah, mtoi ni wazazi watabaki hapo. So akadai sijui ni kutoka July mwenye ako nayo iko valid. From there backwards haiko. Na ukipewa unapewa for 3 months. Unajua hizi zingine wapeananga for 5 years. Ukipewa visa ni 3 months. Wewe ishia urudi. 3 months ikipita wewe ni migrant. Tukikushika ni direct from town. Sasa nikashindwa mbona jo ameamulia Uganda hivi. Ama ni vile nani supporting zile staff zao. Juu anasema LGBTQ Z.
Yeah, I think so.
Nini nini Z.
Hajaguza mtaa.
Ah, mtajaguzwa.
Oh, tuko sawa, tunaweza enda.
Tuko sawa. Nani ndio tariffs tulikuwa imetuguza siku fulani. Na chikingi saa zingine ama ni juu ile UN, si UN wamejaa huko na walisema wataongeza wase wengine. I think no wonder hawezi iguza. And I think pia inawasaidia strategically. Ni easy ya kucontrol ma neighbors. If yote wako na hizi ma military zinaitangwa nini? Jolas wanaamua kanuke.
Yeah.
Yeah, tunaweza tukaamua ni kuingia huko ndani tunaweza ingia. So I think yeah. So akaambiwa UG, akaambiwa hizo visa wamekaziwa jo 3 months. Kidogo kidogo hata angebaniwa.
Lakini wacha wakae kwao kwanza, wa fix nation, wa fix country yao. Mnaenda US mnaachia nani mtaa?
Fixing the nation.
Kwanza piganeni, mtoeni huu mzae hapo.
By the way nani pia imebamba. By the way unajua pia nilisikia kukam kamna huku ni $30 per head ama 300.
Yeah, so
As in gava ilipitisha
Come.
na huku huwezi enda UG urecruit for free.
Aha.
Ndio huyu msee atoke na shuku ni $30, siwezi kuwa 300, $30 per head.
Okay.
So unataka wasee so
So tunawapatia kazi, nyinyi mmeshindwa kuprovide employment to your citizen, so we need them, tuwapatie kazi sasa tuwalipe.
kazi. Yeah. Wakuje. But we have to pay you.
We have, so hii $30 inaenda kwa gavama, inaenda kwa endeni huko.
Yeah, kwa gava $30 per head. So inakuwa ni kama umlipi, by the way, no wonder wa nini.
So is it a form of inaitwaje?
Si alisema our labor is on demand out there.
Cause no, ni kama gava ina trend wasee, naona ai zi hapana.
Ati walisema wako on demand out there, so per head ni $30.
Demand wanafanya nini?
Nikalinoa bani.
Eh.
So ikakuwa ni $30. So jua saa pia ni trick. Sa unless I think uende kama uende Kenya, uende kutoka huko. Juu pia TZ sionangi wasee wengi kutoka TZ.
Oh.
So nadhani pia wasee wengi ni ingia Kenya, upata wewe inua.
Oh. Oh, by the way nimekaa huku sana, sijaiona.
Much easier. Sijasikia UG wanakam.
Niliona personally, niliona MTZ mmoja. Tulimeet someone nikiwa job. Think tukaongea Kiswahili nini nini, then umetoka wapi? TZ. Nikaambia sijaona msee mwingine.
Siona MTZ mwingine.
Huu mwingine nilimsikia kwa hii story nilikuwa naambia wasee waende wacheki pale YouTube. Huu Michi.
Ah.
Ukisikiza hiyo story yake kuna vile alikuwa anaingiza makarakta moja moja, ni story noma msee. Hiyo nasikia tu kuicheki tena.
Hebu nitaicheki pia. Nitaicheki, sijacheki.
Alikuwa ana introduce ma characters time yake ikifika, so kuna boy fulani alimuingiza hapo MTZ, so hao ni wawili wenye nishaisikia huko.
Ah, baadhi hata sijaipatana na MTZ. Anyway,
Oh, yeah. So naelewa hiyo form, natoka country yako ndio ukuje Kenya, juu unajua ukiwa Kenya it's easy kupata access ya yeah, no, get it.
Unaingia Kenya. It's easier. Yeah. As far as kuna do zako hapo ni easier.
Think pia Somali iko hivyo.
Nini? Yeah, wasomi pia wanadoing hivi.
Somali wanaingia mtaa Eastleigh wana maliza the
Wasomi hata Mwethiopia, kuna Mwethiopia alikuwa amenishow. Kalikuwa kamenuka na kwao budake ni political activist. So ikabaki watoi pia waende missing. Juu sasa kamewaka mbaya na wanamdai. So yeye akaambia watoi wake, nyi ishieni, endeni Kenya, mwende mseek refuge. Alafu mpeleke US. So wakaingia mtaa. So unajua sasa hiyo sasa juu yeye yuko huko ako na huku, wao wako mtaa. So anawasaidia wakaingia. I think pia aliishia majuu. Aliishia. Juu hiyo wenyewe wao nini haraka sana. Unasema ni refugee. Budake nasikia anajulikana huko, so hata wakicheki tu kwa mneti na nini ukacheki yenyewe wanamdai. Sema huyu jamaa lazima. So akaishia nje. So Kenya husaidia wasee.
Form fit.